Hapana, ya wa Liverpool imetosha jameni, munapanua sana jameni, zimeingia tatu, kwani ofa munafunga lini? Unajua Liverpool pia siku hizi kwani kila mtu jameni, ati hii ndio timu ilipiga Arsenal? Ile Liverpool ilipiga Arsenal ama kuna Liverpool nyingine jameni? Hapana, hapana. Hapana. Hapa Anfield sisi tulianza kufungua hapa. Na sasa hii ni mambo ni nywe. Ni nywe. Tulifungulia kila mtu. Ukipatikana ni hapa tu. Ni hapa tu. Ni hapa tu. Imekaa mbaya. Ni bulanda sasa hii. Ai. Ai.
Ai, hey, Liverpool hata kama ni kupigwa, hata drum set hazipigwangu hivyo, mnapigwa excess bana. Hii ni Liverpool bado tu ile moja, ile Champions washa lose bao 3 Nottingham Forest yenye tulichinja. Liverpool hapana bana. Hey, Ancelotti, kazi inaenda, kazi inaishia. Ai, ngoja uone wewe.
Anaangamia. Karibia karibia customer. Hey, Man City mazeni mambo gani ndugu yangu? Wewe ndio nilikuwa nakuamini. Nimekutrust nikakwambia nitolewe Wajackoyah amekwama hapo juu. Unashindwa na kazi. Leo ungeshinda ilikuwa 1 point. Hata angalia sasa ati Newcastle inakupiga surely. Newcastle inakupiga. Man City nimekuwa ikipiga watu sasa leo ati Newcastle from nowhere inakukanyaga 2-1 jamani, hapana. Hii sasa mambo sasa inabidi imenibakia. Ni mimi sasa ning'ang'ane na huyu Wajackoyah kwa hapo juu. Sasa kila mtu amekataa kuitoa. Mimi si trust Chelsea. Siwezi trust tena Chelsea. Si trust sasa hii nimekataa. Sitaki kupea mtu ati nipe trust yangu kwa timu nyingine. Acha ni trust timu yangu. Hata mimi naweza. Monday 21 points. Hiyo ingine 24, hiyo ingine 27, hiyo ingine 30. Mimi nataka kudili hii Arsenal peke yangu. Hakuna mwenye anataka kutoa Arsenal kwa namba yao. Hakuna, kila mtu anahama, anakataa. Ai.
Juu timu kubwa kubwa ndo zimepiga Liverpool. Shangaa Arsenal ilikuwa wapi?
Liverpool imepigwa na Nottingham Forest 3-0 pale Anfield.
Manze.
Game imekuwaje?
Hey, Liverpool wana overdo. Tulisema ni game moja mnaona Jota. Zimezidi. Wanataka kumaliza 20 tu maybe hatujui, waende relegation, wacheze na kina Ipswich. Wana overdo bana. Tunataka kumaliza 15 lakini wao wanataka kumaliza 20.
Unajua vizuri it's Manchester United timu yako nilipiga Liverpool ya kwanza pale Anfield.
Nakwambia.
And right now every team inakuja Anfield wanachukua point. Utasemaje hapo?
Hata nashangaa sana juu timu kubwa kubwa ndo zimepiga Liverpool. Nashangaa Arsenal ilikuwa wapi?
So unajaribu kusema Arsenal si timu kubwa?
Mnyonge. Ni mnyonge huyo. Huyo labda apige QPR. Liverpool lakini bana, hiyo ni gani? Tunataka ukuje hapo page 1 tumenyane sasa sisi wote. Hakuna haja tuwaache huko nyuma. Mnataka kwenda mtuachie nani hapo Liverpool?
Kwa mwenye yako kupiga Liverpool. Mpaka utamwambia nini?
Bado utampiga, tulie, time yako inafika. Lakini kama ni Arsenal hiyo itagongwa.
Utaambiaje mafans wa Liverpool sasa najua wanalia, wako na matanga bado wanapigwa, utamwambia nini?
Au ni wazee watulie tu hapo. Juu sasa hatujui, labda tuwatafutie timu nyingine tuwatengeneze. Na sijui ni gani, unless waende La Liga. Hivyo.
Nimesikia wakisema Man United wawacheze game. So utasemaje hapo?
Labda tuwapee Mbeumo. Ai, hapana. Tutawapea nani? Tuwapee nani watu wangu wa Manchester? Wekeni hapo comment section tupee Liverpool mchezaji mgani angalau asipigwe tena.
Okay, sawa.
Hivyo. Onana.
Donnarumma na Erling Haaland. Nasikia na siku hizi haitwi Haaland, anaitwa Alien, ati robot. Walikuwa wapi leo? Yaani wakati timu inakuhitaji, wakati timu inakuhitaji kabisa, inasema muokozi kuja tuokoe, ampatikani jameni. Yaani nimetuma Man City alishika Arsenal. Arsenal gani? Alafu nimeona Man City imeshindwa, next ni Chelsea. Ati Chelsea mandugu wa London, mumewatuma wakuja washike Arsenal na niko naye next weekend pale Emirates Stadium hapo Stamford Bridge. Naenda pale kuvunja daraja. Yaani Man City iwezi piga timu ndogo Newcastle. Newcastle ile ilipiga 2-1 jameni, dakika ya mwisho. Gabriel Magalhaes ati Donnarumma anataka kupita na David Ryan, ati Erling Haaland anataka kupita Victor Gyökeres. Wa gani? Wa Arsenal ama wa timu gani? Wewe Man City, maintain your lane. Yaani wapi leo Man U? Ndugu yenu yule angewapea na Maguire wafungie bao dakika ya mwisho. Walikuwa wapi? Where were they? Ati oh Man City, Man City timu ya 2011, timu ya juzi ile ilibia Man U kikombe, walipiga QPR 3-2 final dakika ya mwisho. Timu ya Arsenal siku zote bwana, wewe.
We, Manchester City unanipatia furaha, poteza hii kitu, poteza points zishuke. Sisi kama Arsenal tuko hapa kukaza. Leo tuko nyuma ya Newcastle, niko on loan Newcastle. Hiyo ni ya kwanza, bado ya pili, bado ya tatu. Tuende kaende kaende. Hii ligi ni yetu sisi kama Arsenal. Kukaza lazima, kukaza is a must. M in capital letters, must.
Unasemaje mzee?
Kama timu yako haijapiga Liverpool hii season, wewe jua hiyo timu ni ndogo sana. Hiyo timu ni ya wanyonge, wadhaifu. Na sasa kusema ni Arsenal. Man U ikapiga Liverpool, Chelsea imepiga Liverpool, ndio hii Nottingham Forest imenyorosha, Man City ilipiga ikaua, lakini Liverpool, what's not happening? Basi toeni hiyo Arne Slot. Tunataka mwenye sasa ataweza kubishana na Premier League teams. Huyu ni nani? Huyu arudi kwenye mlimtoa. Na Salah kwani hajacheza leo akiwa na Van Dijk? Waliuzwa. Wako wapi? Sijawaona. Majamaa walinunua Frimpong na Wirtz. Kwani walikuwa wapi? Na Isak. Hey, Liverpool.
Hii ilikuwa kama training because ilikuwa training ya Barcelona. Yes.
Naona Chelsea pale shapiga Burnley 2-0.
Yeah.
Game imekuwaje?
Game imekuwa fiti. Hii ilikuwa kama training. I'm very disappointed juu tulikuwa tunataka 5 plus goals because ilikuwa training ya Barcelona. But pia nimetulia juu nimeona squad yenyewe haikuwa tukuwa na Caicedo pale, so mambo iko bado iko sawa.
Yeah.
Yeah, bado iko sawa.
Chelsea kupiga Burnley without Caicedo, utasema nini about that?
Nimesikia raha sana. At least for the first time Caicedo amepumzika na amani.
Yes.
Unajua without Caicedo tumekuwa tukistruggle sana. But leo at least Andre Santos amezuia hapo na nimesikia raha sana.
Yes.
Yeah, so inamaanisha kuwa kila mtu ako on.
Yes.
Yeah.
3 points behind Arsenal.
Yeah.
What message do you have to Chelsea fans right now?
Sisi Chelsea, imagine sahi bado hatuko serious. Imagine unserious Chelsea is 3 points behind serious Arsenal.
Title contenders.
Sisi hatuko Kuna watu mpaka wanahesabu mabao wana concede, imagine.
Ndovu juu.
Hata hawataka concede 15 plus goals kwa hii season.
Yes.
Sisi hata hatuhesabu. Raya ako na clean sheet 7. Sanchez, the worst goalkeeper in the Premier League, ako na clean sheet 6. Who is the best?
So unajaribu kutuambia nini baba?
Ajaribu kuambia Chelsea ni Chelsea, Chelsea ni timu kubwa. Huwa tunashinda, sisi tunashinda inaitwa kimafluki. Sisi watu kuna we have our own way of winning things.
Mnashinda mkitaka?
Na pole pole tu. Hivi ndio watu hata UEFA msitucheke.
Yes.
Juu mtatushangaa tu tuko final na tunashinda mtu na mnaanza kusema oh, mmepiga timu imechoka. Hata hii Premier League.
Yeah.
Pole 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 game week 38. Tumebeba kikombe.
Masagara, leo atamaliza game bwana.
Game gani tena Ah, hii habit yao sipendi, hii habit ya Chelsea ya kuwin kila siku sasa.
Game ya Chelsea na Burnley.
Hao wameanza gani hii tena hao? Tena tulikuwa tumeanza tunataka kudrop huyo Arsenal hapo juu. Hiyo Wajackoyah imechukua ile lead hapo sasa Chelsea tena wameingia kwa race tena. Race gani hao wameingia tena kwa race? Sasa tunataka kuangalia tunaingia wapi? Sasa imagine sisi tukicheza tutakuwa na 21, alafu Chelsea kwa 23. Unadhani ni kitu mzuri? Chelsea kwa mbele ya Manchester United, hiyo ni kikombe yao. Unajua hiyo ni kwa trophy kubwa sana kwa Chelsea wewe. Juu sasa Manchester ilipiga. Sasa naona kujua Manchester United, lakini hapa sijapenda. Lakini sasa hii Burnley leo wamecheza game gani? Bali tunajua vizuri lazima ufunge. Hii ni bao gani? Hii ni mambo gani leo wameweka hapa? Si umekuja vizuri kusupport Burnley yetu. Tulianza kusupport Burnley 1901. Sasa angalia leo. Chelsea without Caicedo inapiga ai. Oh, nimesahau. Timu ya Championship.
Oh.
Ah. Nilikuwa dhani ni ya hii timu vichwa ngumu ngumu, kumbe ni ya Championship.
Hata si top 10.
Iko?
Siko kwa top 15 huko.
Ndio maana. Wale wamepiga top 10 kweli?
Wapi?
Ah.
Masagara, bwana leo uliamua utamaliza game kabisa.
Gani unasema?
Game ya Liverpool.
Sasa kama wafungi ofa. Hii utamaliza aje jameni? Yaani first half inaisha hivi. Washapiga one accordingly. Second half tunasema hii Liverpool inakuja na comeback. Hata Indomie haipikwi hivyo. 30 seconds washawekewa ingine. Hii Liverpool kama wewe ilikupiga, wewe ni timu ndogo. Kama Liverpool ilikupiga wewe ni timu ndogo. Liverpool kila mtu anataka jameni. Kama unataka kupiga Liverpool sasa hii, angalia venye unataka kuangalia na Federation. Ongea na Federation. Ikupe Liverpool mapema, ikupatie 3 points. Sasa Liverpool sasa wanagawa tu. Ni donation. Ni donation, kila timu inafurahia. Nottingham. Nottingham ni timu ya kupiga mtu sasa hii. Nottingham. Alafu unaposema tio, Liverpool ndio walikuwa kwa title race. Hao watu pia ni waongo. Arsenal ni muongo sana. Title race gani alikuwa? Ni title race gani alikuwa? Bwana nataka niwaambie, hii Liverpool haiwezi kuwa juu yangu sasa hii. Hiyo Liverpool haiwezi kuwa juu yangu sasa hii. Ni mbaya. Ni bulanda. Oh, wako negative sasa hii.
So guys, mimi niliwatolea video nikasema mtumie results zangu. Unajua watu shida ni watu hawataki kusikia. Mimi nilishawatolea result. Results zilileak kitambo. Si ya Wolves zilitoka 3-0. Si ya Burnley tumepiga Burnley 2-0. Tumieni results zangu, acheni vichwa ngumu. Results ndio hizi tena nazipost bwana. Ah. Sasa hizi lazima hata watch game. Angalia tu result, unaenda unakaa tu unafurahisha macho. Ni nini? Shida yenu mnapenda tu kudanganywa, hamtaki kuambia ukweli.
Burnley.
0 Chelsea 2, lakini Chelsea ikipata wanyonge inapiganga vile inataka, lakini wangekuwa kali si wangepiga tatu kama venye tulipiga Burnley sisi, na tisa hizi wako position 2. Tunajua pia yao position 2 ni V1. Ndugu yangu Man City akicheza tu hivyo anamteremsha chini, lakini bora nilipiga Chelsea. Sisi bora tulipiga Chelsea na tukapiga hiyo Burnley, kumaanisha wakiweza kuja ukiwa wote pamoja Chelsea na Burnley na wapiga sita wote wakiwa hivyo, na benchi kuwe Liverpool.
Sasa si unajua sasa ni venye ni timu ya Champions.
Kevin Masagara.
Yes.
Chelsea washakanyaga msolombo ya Burnley.
Bana, imekaa mbaya.
Game imeisha 2-0.
Game imekuwa poa. Burnley tulikuwa na chances mingi.
Yeah.
Ya mimi ni fan wa Burnley. Leo nilikuwa fan wa Burnley lakini sasa nimeangushwa.
Unakuwa fan wa Burnley?
From 1901.
Okay.
Yes.
Hiyo game imekuwaje? Nini imekudisappoint kwa hiyo game?
I think ni timing. Timing ya Burnley imekuwa chini sana.
Yes.
Hiyo game wangemaliza first half. First half tulikuwa na couple of chances.
Yes.
Wangeenda hata 3-0 first half. But mambo imekuwa hivyo. Chelsea wakafunga bao ya kwanza, bao ya pili limekuwa tena wrong timing tena bao ya pili.
Tumeona leo Chelsea wamepiga Burnley without Caicedo.
Yeah, without Caicedo.
What can you say about this?
Sasa si unajua sasa ni venye ni timu ya Championship. Si
Championship tena si wale Sunderland waliwapiga.
wapige Man U bila Caicedo. Wapige hata Liverpool bila Caicedo.
Yes. Sasa Chelsea wako na 23 points.
Yeah, wako na 23 points.
2 points behind Arsenal.
Ni 3 points.
3 points behind Arsenal.
Hao wawili wanadanganyana.
Nani na nani?
Hao wawili wako hapo juu.
Nani na nani?
Si Chelsea na Arsenal ndugu yake. Hao wanadanganyana hapo. Wenye vikombe wanatoka hapo nyuma sasa hii. Si wanacheza, kuna mwenye kombe anacheza Monday na kuna mwenye anacheza leo. Farasi ni wangapi? Na wote wanatoka Manchester.
Wewe ndo unawajua, mimi sitaki kujua.
Wote wanatoka Manchester.
Sawa.
Yes.
Chelsea washashinda. Mafans wao wanapiga, utawaambia nini?
Mimi nataka niwaambie tu mtulie, mu enjoy, enjoy when it lasts. Mambo inakuanga hivyo, hata sisi tumekuwa tukiwin win. Tuna enjoy ingi. Kuna time itakuja mazee itakaa mbaya.
Okay, sawa.
So nyinyi mjibambe tu sahihi.
Okay.
Lakini sasa unajua hakuna kitu, hakuna ligi nao bado wako chini kwa ligi. Ligi sasa wenyewe wenyeji wako ndio wanacheza leo na Thursday, na Monday.
Okay.
Wenye ligi sasa.
Sawa.
Ndio wanamukalize ya nini ligi.
Ah, wazi.
Manchester United.
Sawa mzee.
Kichwa Mbeumo.
Aya.
Nimemiss sana.
Sawa.
Chelsea mandugu wa London wameshinda jameni. Uchungu imeenda kwa watu wa Manchester United na Manchester City jameni. Yaani namba yao imechukuliwa. Wale watu wa V1s namba yao imechukuliwa na mandugu wangu wa London Chelsea. Alafu ya Man City wametolewa, walikuwa namba 2, wamefutwa kama raba jameni. Yaani Chelsea wamesema pia sali pressure. Mimi niko 26 points. Yaani Chelsea in case nipigwe na Tote na Chelsea nipigwe watakuja number 1 jameni. Na hiyo ndio maombi yenu, lakini Chelsea ameweza kuja top 1. Sasa mimi nakanyaga Tottenham na niwakanyage inakuwa point 9 jameni. Yaani ligi imeenda mapema, lakini Chelsea wacha kutupia pressure. Watu wa Man U wanaumia na Man City huko.
Hata Enzo Maresca ana overdo sasa bana. Yes sir.
Chelsea washapiga Burnley 2-0.
Yes.
Game imekuwaje?
Hata Enzo Maresca ana overdo sasa bana. Huwezi kuwa umeshinda sijui ni game tatu sasa bana mfululizo na ni ma clean sheet zote.
Yes.
Tumezoea ni mtu anagongoga ana overdo.
Wewe kama mwana Arsenal. Naona ni kama kunaweza kuwa na pressure pale kidogo. 3 points behind Arsenal, Chelsea saizi. Utasema nini?
Definitely pressure ina come.
Yeah.
Unacheki naona wako 3 points behind us. So inamaanisha must win kwa hiyo game ya Tottenham. Juu tusiposhinda alafu tuende kukutana na hao tushinde.
Yes.
Tutakuwa the same points.
As of for now. What can you say about the title race na venye Chelsea inacheza sahi?
Well, Chelsea mi venye nda maintain every now and then nasemanga Chelsea wako in a good position at the moment.
Yes.
But unfortunately Chelsea iko na watoi, I mean, youngsters wengi. Sometimes youngsters ku concentrate mpaka dakika ya mwisho na kuwaga ngumu. So for me sijawaweka sana hapo kwa title race sana.
Yes.
But najua watakuwa top 5 ama top 4.
With the number of games zenye tunaona Arsenal, Chelsea wanacheza pia Man City. Unajua wako na games mingi sana throughout the season.
Yes.
Do you think that fatigue inaweza cause one of the teams to sleep ama all the teams to sleep?
Definitely fatigue is a part of the game. At the same time bado kuna injuries. Ukiangalia kama Arsenal sasa tuko na injury ya Gabriel Magalhaes.
Yeah.
So injuries zina play a very big role ya who is going to win the league. And I can guarantee you for a fact that one tutaiona vizuri at the end of January because game ni mob December na January.
Si mlisema ndovu wako juu already ashachukua.
No, about all teams. It's about all teams. Man City, Arsenal, Liverpool, whichever the team. Hizo game ni mingi. Kumbuka kuna Champions League, kuna EFL, kuna FA, kuna nini hizo zote. Unless when Man United ndio wako kwa hizo cup. So for them watakuwa tu wako easy juu ni wanachezaga Saturday to Saturday. So for them it's easier.
Okay.
Enzo Fernandez upimwe. Yaani Enzo Fernandez anaongeza bao ya pili. Chelsea washinde 2-0. Na kuna watu wanakaza huko, watu wa Man City, watu wa Man U wanakaza ati jamaa ati Broja afunge bao, ati ishe 1-1, ati sijui ati Hanbury, yule alikuwa Man U afunge bao. Bao gani? Hawa ndio Chelsea. Na sasa hivi nasikia wanasema wanabeba watu free kwa nduthi. Juu wameshinda, lakini Chelsea wanapewa tu pressure. Lakini simkuja number 1 kanyi ni wakali pia kidogo. Muonjoko number 1.
Hii ligi tulibeba, by the tulibeba before international break.
For the very first time in 19 years tunaona pale coach wa Newcastle wanapiga Man City.
Yeah.
Na hii kupiga Man City naona wamefurahi sana. Game imekuwaje?
Tuko na furaha. Nasikia 19 teams pale EPL apart from Arsenal zimetuma Man City ipige Arsenal.
Sources ni za nani?
Sasa nasikia tu mimi sitaki kujua, but wanasema.
Wewe ndio unasema, sio mtu.
Wanasema.
Nani?
Hao watu opponents.
Nani?
Ati Arsenal itolewe pale.
Umesikia Masakala akisema?
Si alisema?
Nani? Ulisikia?
Anatutanga Wajackoyah.
Ulisikia si Wacheche akisema?
Alisema.
Ulisikia Mr. Joe akisema?
Wote.
Hata Mr. Joe.
Oh, Mr. Joe.
Endelea sasa.
Mr. Joe ni wetu.
Nishakukamata.
Nataka niseme hivi. Watu Man City wache kelele. Wanasema ati Donnarumma anakaa clean sheets.
Yes.
Where was he today to save his team? Hakuwa. Ati Erling Haaland whenever alikuwa anahitajika the most hakuonekana.
Yes.
Hakufunga leo bao. So nataka niwaambie watu wa Man City, ile timu ilipiga 2-1 na Gabriel Magalhaes.
Yes.
Walishindwa kupiga.
Hata Liverpool inapigwa lakini ilikupiga. Sasa utasema nini?
Hiyo si shida. Shida ni kwamba Shida ni kwamba tuko pale number 1.
Shida ni nini? Yes.
Bara tuna timu ya kutupia competition. Naona wametuma Chelsea, lakini Chelsea na deal pale weekend pale kwa bridge.
Yes.
Hakuna competition bro.
Newcastle imepiga Man City.
Yeah man.
Vizuri sana. Lakini wewe kama mtu ndio unaongea sana. Hii kelele yote inatoka wapi?
Anifra because pressure inapunguka. Pressure inapunguka.
Na Chelsea wako 3 points behind you na pressure inapunguka.
Chelsea ni vijana wadogo wana experience. Unajua Chelsea huwezi kucompare kama Man City ama Liverpool. Alafu pia Man U wana Yeah.
Haya ni maneno yako,
Chelsea huwezi kucompare na Man City na Liverpool.
Yes.
Chelsea vijana akina sijui akina Estevao Willian. Hata hawana experience ya EPL.
Si hata William, ni Willian.
Haina shida huyo. Hawezani Arsenal.
Okay.
Ili ligi tulibeba, by the tulibeba before international break. Hii sasa ni kule confirm tu.
So ligi mshabeba.
Ilienda kitambo. Una habari?
Sasa tupatane game week 38 basi.
Yeah man.
We are happy. As far as we know, we are happy. As far as you are concerned, we are happy. This is a true face of happiness. And nothing can stop us from being happy. Uh-uh.
Lakini Liverpool ilipiga Arsenal aje jameni? Liverpool ilipiga Arsenal aje? Yaani wanapiga mpaka na Nottingham Forest. Timu iko namba 19 jameni. Yaani mpaka Nottingham imetoka namba 19, imeenda sasa namba 16 juu ya Liverpool. Yaani Liverpool wanapigwa na kila timu. Wanapiga mpaka na Manchester United, mpaka na Man City, mpaka na Nottingham Forest jameni. Lakini uzuri nimeona Liverpool kwa namba 1. Namba 1 pale page 2 wanaongoza. Lakini Liverpool kama walipiga Arsenal, time walikuwa wanajiita defending champions, wakiwa na joto. Sasa walichoka. Waturudishie Liverpool tu confirm kitu. Waturudishie kama tu confirm kama ni Ten Hag kama ni Slot. Nataka tu confirm, tunataka kudanganywa hapa. Wewe Liverpool nyinyi, relegation mnaenda.
Liverpool wanauliwa kila siku jameni, serikali waingilie kati, hapana. Ancelotti, hii mambo gani jameni? Mnapigwa kila siku. Alafu Nottingham mnavaa white, mnachanganya Liverpool wanadhani Manchester United jameni surely. Alafu wana defend kama kina De Ligt na Maguire. Murillo anafunga bao mpaka wanadhani ni Maguire. Hapana. Liverpool hapa mfunge sasa jameni, tumetosheka. Sisi tulishakula zero tumetoka. 3 points tulishachukua. Kama ulipiga Liverpool ndio utafaa ongeza hii. Lakini mnafaa mu respect Amorim. Mnafaa mu respect Amorim. Amorim ndio the first coach kwenda hapo Anfield this season kwa Premier League na kuipiga hapo. Sasa kila mtu anamkopi. Hapana, kila mtu anakopi Amorim. Amorim anaenda huko anafungulia kila mtu njia. Alafu kila mtu akienda hapo tena ni kuweka tu. Hapana, no. Kwa Premier League ni Amorim alianza hii vita. Sasa hii mpaka Nottingham team ilikuwa inaenda relegation, imeamuka na Liverpool. Alafu ati Arsenal inapigwa na Liverpool. Na Arsenal wanataka ligi. No.
Ikuwe ni late kick off, early kick off, fuck off, zote sisi hatutaki kujua time ya kucheza. Sisi bora ni Chelsea inacheza. Sisi tutashanda pale. Na sisi kama Chelsea, sasa hatutaki kujua. Tulikuwa tumetishiwa ati yo mtapigwa na Burnley, Chelsea hajaipiga timu ya relegation. Sisi ni Chelsea bana. We are world champions. Na sasa hatuna competition. We are competing against ourselves. Ati mlikuwa mmefurahia Palmer hayuko. Shida si Palmer, hatuhitaji Palmer, tunahitaji mabao. Wewe, Chelsea ni timu kubwa na ukumbuke tuko namba 2 behind serious Arsenal, and serious Chelsea is 3 points behind serious Arsenal. Hii kikombe bana, tuwekewe vizuri bana. Sisi ni Chelsea world champions.
Ndugu yangu amepigwa na Newcastle, lakini hiyo ndo mzuri juu kesho Tottenham lazima ipige Arsenal, Manchester tupige Everton, tupige Crystal Palace, tupige Bournemouth, tukalie position 1. Hizo si points mingi, alafu Arsenal patana na Chelsea, Chelsea wanyoroshe. Niliwaambia Arsenal hakuna pahali inaenda. Man City ndio hiyo imepigwa, na wangekuwa na Haaland na Donnarumma angekuwa kwa hiyo game, au wangewin ama hata watoke draw. Point moja Man City. Mbona msikuwe kama Manchester United? Juu sisi mtaona vile tutafanyia Everton.
Anelos. La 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 la. Anelos.
La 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 la. From onslaught to unlost. To unlost. From onslaught to unlost. Fantastic. Amazing.
Mohamed Salah, acha kudanganya mafans wa Liverpool jameni. Tunajua ulienda Saudi Arabia, unachezea Al Nassr, lakini mbona uache kivuli yako pale Anfield? Mbona uache kivuli pale Anfield jameni? Haufungi bao. Hata hujafunga bao mbili peke yake hii season jameni, ati Mohamed Salah. Mkanunua mpaka Florian Wirtz, mkanunua mpaka Jeremy Frimpong jameni. Mliwaleta wafanye kazi gani? Liverpool waliisha jamani. Walipiga Real Madrid. Liverpool walipiga Real Madrid aje? Hii timu kama wanashuka daraja. Waliisha. Liverpool ilisha kama bei ya kamisi. Hata sasa hakuna fans wa Liverpool sasa hivi hata mmoja. Umeona? Hakuna. Ligi ni Arsenal wewe. Ligi ni Arsenal. Ligi ni Arsenal. Ligi ni Arsenal. Newcastle mdogo hii.
Yellow card, yellow card, Donnarumma kwenda.
Ligi ni Arsenal.
Angesave. Ati Donnarumma ni wa clean sheet. Kwa nini umaliza?
Tottenham msikuja Emirates Stadium. Msikuja Emirates Stadium.
Ground inasema aje? Ground inasema aje?